Mpendwa unayenitazama muda huu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika siku hii ya leo, ambapo siku ya leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema uhusiano uliopo kati ya ndoto unazoziota na maisha yako. Uhusiano uliopo kati ya ndoto unazoziota na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mara kadha wa kadha ninapopata nafasi ya kufundisha kwa habari ya ndoto, huwa ninafundisha mtu kumweleza ya kwamba ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia kupitishia mambo yake. Mungu anaweza akatumia ndoto kupitisha baraka kwenye maisha ya mtu. Mungu anaweza akatumia ndoto kuachilia kibali kwenye maisha ya mtu. Lakini pia ndoto ni mlango wa shetani kupandikiza uharibifu katika maisha ya mtu. Mtu anaweza akaota ndoto ambazo zikawa zimelenga kupandikizwa kwa roho ya mauti kwenye maisha yake, kwa roho ya magonjwa kwenye maisha yake, au kwa uharibifu wowote ule uweze kutokea katika maisha yake. Kwa hiyo usipuuzie ndoto, usipuuzie ndoto yoyote ambayo huwa unaota, kwa sababu ndoto zina mahusiano makubwa na maisha yako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 tusome kwa pamoja kuanzia ule mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda toka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba mimea katika bua moja, makubwa mema. Atazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu. Katika neno hili unaona Farao akiota ndoto mbili, lakini ndoto zenye maana moja. Hapo mbeleni utamwona Yusufu anapopata nafasi ya kwenda kwa Farao na anamfasiria ndoto hizo. Lakini angalia kauli ya Farao baada ya kuota ndoto, anasema maneno haya kwamba kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu. Kwa nini Farao anasema maneno haya kwamba kumbe ni ndoto tu? Anasema maneno haya kumbe ni ndoto tu kwa sababu kile alichokiona ndotoni, alipostuka usingizini hakuona vile ambavyo alikuwa anaviota. Unaweza ukaota ya kwamba uko safarini na ukaota kwenye hiyo ndoto ya kwamba kuna ajali imetokea. Unapostuka usingizini unaona ya kwamba hauko kwenye mazingira hayo, unasema kumbe ni ndoto tu, unapuuzia, alafu unaendelea kulala, haushughulikii hiyo ndoto. Leo nataka nikuonyesha kwamba ndoto nyingi unazoziota zinakuwa na mahusiano makubwa na maisha yako. Angalia, baada ya muda Farao anafasiriwa ndoto na Yusufu. Ukiendelea kwenye mistari ambayo inafuata, utaona Yusufu kwenye ule mstari wa 25 anamfasiria Farao, anamwambia Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja kama nilivyokuambia. Farao aliota ndoto mbili, lakini zilikuwa zina maana moja. Anasema ndoto ya Farao ni moja.
Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto, kwenye hiyo ndoto ukaona mambo mengi sana, vitu vingi sana, lakini kumbe ndoto hiyo ikawa imelenga kitu kimoja. Na ndio maana katika kufasiri ndoto huwa tunaangalia lengo kuu la hiyo ndoto ni nini kuja katika maisha yako. Kwa hiyo Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao yatakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7 na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu ni wabaya, waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yalikaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuwa na miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi. Kwa angalia kitu ambacho hapa kinatokea. Farao ameota ndoto, alafu yeye anastuka usingizini, anasema kumbe ni ndoto tu. Tafsiri yake nini? Hii ndoto ilikuwa inahusu ama inahusiana na maisha ya Farao, lakini tu si maisha ya Farao, maisha ya watu ambao Farao anawaongoza katika taifa la Misri, kwa sababu Farao alikuwa ni kiongozi. Sasa tuende vizuri kwamba kama ndoto hii isingeshughulikiwa, tafsiri yake nini? Tafsiri yake watu wasingetambua kitu ambacho kingekuja kutokea mbele, na watu wangeingia kwenye hatari kubwa, wangeingia kwenye jangwa la njaa, kwenye janga la njaa, kwa sababu tu ya mtu aliyeota ndoto, alafu alipomaliza kuota ndoto akapuuzia hiyo ndoto. Kwa hiyo Yusufu kufasiri hii ndoto kwamba kuonyesha kuna miaka 7 ya mema, miaka 7 ya chakula na kuna miaka 7 ya njaa. Maana yake nini? Ndoto hii ilikuja kwenye maisha ya Farao ili Farao aweze kushughulikia jambo hili. Na ndio maana unamwona hapo Yusufu anafasiri ya kwamba kwenye miaka 7 hii ya mema watu watunze vyakula vyao, kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa itakayokuja. Ndoto nyingi unazoziota zina uhusiano mkubwa na maisha yako, usipuuzie. Kuna ndoto unaweza ukaiota leo, lakini imelenga baada ya miaka 10, imelenga baada ya miaka 2, imelenga baada ya miezi kadhaa, imelenga baada ya majira kadhaa kuja katika maisha yako. Ni vizuri sana ukatambua kwamba kila ndoto ambayo unaiota ina mahusiano makubwa na maisha yako. Usipuuzie. Umeota ndoto nzuri, ndoto ambayo inakuonyesha upo katika mazingira mazuri, ina mahusiano na maisha yako. Kuna namna unavyopaswa kuomba kwenye zile ndoto nzuri ambazo unaziota, lakini pia kuna namna unavyopaswa kuomba kwenye zile ndoto ambazo unaziona ni mbaya katika maisha yako. Una namna ambavyo unapaswa kuomba, unapaswa kuzishughulikia hizo ndoto katika maisha yako. Kwa nini nimeleta somo hili? Nimeleta somo hili kwako inayohusiana na ndoto ili usipuuzie ndoto ambazo unazoziota. Angalia kitu hapa, Farao kwenye ule mstari wa 7 anasema Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Ni mara ngapi umeota ndoto ukaamka ukasema kumbe ni ndoto tu? Na wewe mwenyewe fanya tathmini, vitu vingi ambavyo wewe kuviweka kwenye maisha yako alafu ukavipuuzia, baada ya muda vile vitu vimetokea kama vilivyo. Uliota unafukuzwa kazi ukapuuzia, lakini baada ya majira fulani kupita ukajikuta kweli kuna changamoto kwenye kazi unayofanya na ukafukuzwa. Ni mara ngapi umeota vitu ambavyo vinahusu maisha yako alafu ukapuuzia na baada ya muda vikatokea kama vilivyo? Hii inakuonyesha kwamba ndoto ambazo huwa tunaziota mara nyingi sana zina mahusiano au zina uhusiano na maisha yetu. Mungu akubariki sana, na kwa siku ya leo naomba niishie hapo, lakini siku nyingine tutaendelea kutazama somo hili kwa ndani zaidi. Lakini naomba nitoe namba hii kwa wewe ambaye una changamoto zinazohusiana na ndoto. Una changamoto ambazo zinahusiana na ndoto, tumia namba hii kwa ajili ya kupiga simu tu, 06869190 06, naomba nirudie, piga namba hii 0686916754.
Nirudie tena, kwa wewe ambaye una changamoto kwenye eneo la ndoto, unaota ndoto mbaya mara kwa mara, kuna ndoto unaziota hujui maana yake, piga simu hii 0686916754. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine. Amen.